Very good afternoon to you. Welcome back to Classic TV Extra. My name is Onesmus Kioko. I hope it is tagging along well. And thank you for keeping off your busy schedule to this video. And today I'm reporting live from Kahawa West, in Kiambu County, the place where a house, actually a whole plot actually collapsed after some technical issue happened. Na kuna mambo tu tofauti tofauti ambayo inafanyika sasa. Ukiangalia wanaendelea tu kufukua kuangalia is there any person who is buried over here, and many people lost their properties, their documents are still here. Na kuna watu ambao pia bado inadaiwa kuwa wamefukiwa huku ndani, but we will be waiting to see what will be happening. And as you can see on our extreme left huko nyuma, pia bado kuna maafisa wa polisi ambao wanalinda, who are making sure that vitu ziko sawa. And pia bado shughuli tu ya kufukua inaendelea. Ukiangalia hapa kuna vitu tofauti tofauti, they are clothes of young people. Pia bado kuna booster Safaricom hapo mbele, and a lot of things are happening. But I just urge you keep it locked because I'll be bringing to you all the latest and trending stories over here. Yes, you can see a lot of properties of high value zilipata kuzikwa hapa siku ya jana, na pia bado ukiangalia kuna plot ingine ambayo imebakia kuwa mahame hapa. Ni plot ambayo inaitwa Roger Bells Apartments, plot ambayo wamepewa ilani ya kuhama pia bado. Na ukiangalia hii plot muda ambao ilikuwa inaanguka, kulikuwa na jengo moja la hospitali la Equity Afya ambalo watu walikuwa wanakuja kutibiwa, but people are still speculating that the contractors and the owner of the plot, they were given some notice to tell their tenants to vacate. Some they vacated and some they remained. And now people are still crying, saying that they need the government to support them. Juu kuna watu ambao wamelala nje hawana usaidizi, but we'll keep you posted for what is happening currently. Yeah, sure. Yeah, ukiangalia tu kuna mattress, kuna booster Safaricom hapo. Pale ukiangalia, if I can zoom in kidogo, kuna gari za, actually there's a wheelchair. Kuna viti za dhamana sana ambazo zimepata kuharibiwa. Like it's a massacre, it's a crime scene over here. But we are hoping things gonna be okay. Yeah, that is how the whole situation is. Yani tu kazi tu inaendelea hapa. They are trying to remove some things kuangalia kama kuna mtu yote ambaye alipata kufukiwa huko chini. Yes, so the activities are still going on. Na ukiangalia pia bado kuna plot zingine ambazo ziko hapa kando ambazo hazijamaliziwa. Hazijamaliziwa tu bado, but we are hoping things gonna be okay. Eh? Shughuli tu zinaendelea hapa na pale. Na ukiangalia pia bado the contractors wako anga, wako imara kama chuma cha pua kuhakikisha kuwa wamefukua mali ambayo imepata kupotea katika maeneo haya. Acha.
Promo. Promise. Niko radhi. Hi? Mimi niko na imani.
Leo kama unipige backup hapo hivi.
Wataka tupige? Haina shida. Sio tusimame huko. Wasisikie mambo yetu.
Tunaambia mapesa mapesa.
Tuende huko.